Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Zungumza mengi. Ulimi na mdomo tumepewa na Mungu.
Kiumbe kihafifu tu ndio kinaonewa hivi jamani, masikini. Yesu asante.
Natakiwa ni mwili wa mtoto kama hatozikwa kesho ni kwamba ataharibika kwa sababu ya jinsi walivyokuwa wamemkatakata. Maana kule alipokuwa amepata fimbo walikata vipande vya nyama na kwenye nyonga wamechukua mifupa, sijui wanavyosema wenyewe walivyonieleza. Wanadai kwamba tumboni wamemfunua, wamemwangalia, wamemfumua kichwa, wameangalia.
Tunaripoti hapa katika kata hii ya Uru Kusini iliyopo katika mkoa wa Kilimanjaro, ambapo leo hii mwili wa mtoto Jonathan ambaye alifariki dunia kwa madai ya kuchapwa na mwalimu wa mazoezi baada ya kuchelewa kuhesabu namba ulitaraji kupumzishwa hapa, na shughuli nzima za mazishi tayari zilikuwa zimekwisha kuandaliwa hapo kwa maana ya kaburi, lakini pia waombolezaji kama tunapozungumza sasa hivi wapo hapa msibani wakisubiri mwili, lakini mpaka hivi sasa mwili huo haujafika. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa jeshi la polisi, wanadai kwamba baada ya kufanya uchunguzi kwa maana ya postmortem, ilionekana kwamba familia kuna hali ya mashaka ambao walikuwa nao, ikapelekea kutokuridhika na yale majibu ambayo waliyopata. Kwa maana hiyo, inaelezwa kwamba kuna daktari ambaye anatokea jijini Dar es Salaam kuja hapa mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi mwingine ili kuweza kujiridhisha, na baada ya kujiridhisha baina ya pande zote mbili, kwa maana ya wazazi pamoja na hao madaktari, mwili huo utapumzishwa na sio leo kama ambavyo inaonekana kwamba mwili huo ulitaraji kupumzisha. Tumefika hapa tuzungumze na watu kwa sababu waombolezaji tayari wamefika hapa wakiusubiri huo mwili kwa ajili ya kupumzisha, tuweze kufahamu. Na kwa mujibu wa taarifa au maelezo ambayo yametolewa na jeshi la polisi, inaelezwa kwamba mpaka hivi sasa walimu watano wa shule ya Mrupanga wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi kuhusiana na kifo cha mwanafunzi huyo.
Yake. Mimi naitwa Benedicta Bartolomeo Rio. Wenzangu wametoka hapa asubuhi pamoja na mjomba wake kufuatilia mwili wa marehemu. Sasa simu ikaja hapa asubuhi kwamba anahitajika kituoni. Sasa na mjomba wake akamwambia lazima tupitie kule na wengine waende wakamfuate mtoto kule KCMC. Kuweza kuweka mwili wa mtoto vizuri, tukitoka huko tuweze kwenda kumchukua. Sasa walipokwenda hapo wakawa wamebahatika, wengine wako KCMC na wale wako wameenda huko Central. Mpaka na hadi sasa hivi sijawahi kuwaona kurudi. Bali jibu limekuja kwamba akiwa ni mjomba wa binti kwamba leo hakutakuwa na mazishi tena, wameamua kwamba mtoto hazikwi tena leo. Sababu sisi hatujajua, ndio maana tuko hapa mpaka sasa hivi. Wote walioko hapa wanashangaa na kusikitika sana kitendo kinachofanyika hivi kumtesa ule mwili wa mtoto ni.
Na shughuli zote za mazishi zimeshafanyika, kwa maana kwamba kuchimba kaburi na kila kitu kilikuwa kimeshaandaliwa.
Kila kitu kimeshaandaliwa na wengine bado wako kwenye kaburi na mawe wanapasua kule chini. Ndiyo.
Kwa hiyo mama wa marehemu ameitwa polisi tangu asubuhi na tunapoongea mpaka sasa hivi hajarejea.
Hajarejea, yuko polisi mpaka sasa hivi.
Na mkipiga simu
Kupiga simu wanasema kwamba polisi wamezuia mwili wa marehemu usitolewe tena leo mpaka waende wakacheki tena upya. Ndio hivyo ninavyosikia sikia mimi. Wanataka wapime tena vipimo upya.
fanya uchunguzi. Lakini mwanzo mama alisema mwili wa mtoto ulikuwa kuna sehemu za kichwa ulitolewa nyama, lakini pia anaeleza kwamba ulipasuliwa pia.
Mama yake alisema kwamba vipande vya nyama kilitolewa kichwani, na yeye alikasema kwamba mtoto alianguka, sio kama alipigwa. Ndiye mtoto mwenyewe alisema. Isipokuwa sasa sehemu nyingine zozote zile ndio madaktari walitoa vipande kidogo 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 zile walizoona kwamba kuna uharibifu wa mwili.
Na kikabila ikoje sasa pale ambapo kaburi linachimbwa alafu mwili pengine usipumzishwe?
Kaburi likichimbwa kwetu kabisa, jinsi ninavyojua ni kwamba kaburi likichimbwa likilala bila kupata ile mwili ulikuwa unatakiwa kuwe, inagharamiwa mbuzi ya kuweka huko ili kaburi isibaki tena hivi, maana itakula tena watu wengine. Maana yake itachukua tena mtu mwingine, kwa sababu ilikuwa imeshaashiria kupata mwili wa mtu.
Poleni sana.
Asante.
Ya, kwa majina naitwa Wilhard Kitali, ni diwani wa kata hii ya Uru Kusini. Ndio. Ya, ni kama ambavyo tumepata matangazo sasa hivi hapa kwenye msiba kwamba bado hatima ya kuzika siku ya leo bado haijafikiwa.
Na haijafikiwa kwa sababu ya sintofahamu ambayo iliyopo kuhusiana na kifo cha mtoto wetu au mdogo wetu Jonathan. Kwa hiyo tupo pamoja na waombolezaji wengine tukiendelea kusubiri tupewe taarifa tuone kama hatima ya kumzika leo kama itakuwepo.
Taarifa za awali mlizozipata kuhusu kifo cha mtoto Jonathan zilikuwa zikisemaje?
Ya taarifa za awali ambazo tulizipata na sisi kama viongozi tulipata kutoka vyanzo tofauti. Kwa upande wa walimu walituambia kwamba mtoto alikuwa anaumwa, lakini kwa upande wa familia wanasema mtoto alikuwa haumwi ila alichapwa viboko. Kwa hiyo hiyo sintofahamu ndio ambayo imeleta huu mkanganyiko mpaka sasa hivi bado hatujaweza kumzika kwa sababu vyombo vya uchunguzi vinaendelea kufanya uchunguzi ili ukweli kuhusiana na kifo cha mtoto huyu kiweze kujulikana.
Jina langu naitwa Natalia Karoli, ni mzaliwa wa hapa hapa. Nimefika hapa kwenye muda wa saa 6. Kwa hiyo baada ya kufika tukaambiwa tunaendelea kusubiri kama kawaida tunavyosubiri. Mpaka mida ilipofika kama saa 7 hivi na nusu ndio tukapata taarifa kwamba mwili bado haujaruhusiwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunasubiri kwa sababu hatujui kinachoendelea. Tunaendelea kusubiri. Yaani kwa kweli hatuelewi kwa sababu haijawahi kutokea. Hatuelewi kwamba ni nini. Tunashangaa tu kwa sababu haijawahi kutokea. Tutabidi tuje kwa sababu wote ni wa hapa hapa, majirani hapa, waliotoka mbali ndio hatujui kwamba itakuwaje.
Poleni sana.
Asante.
Mimi doubt yoyote mimi kwangu lazima ni clear, kwa sababu kuna mashaka hayo. Kwa nini basi tusipate pathologist wakaja wakashia na wale ili kwa sababu bahati nzuri kwenye postmortem inapofanyika mnakuwa pande zote mbili, upande wa ndugu na upande wa polisi, na ndugu alishuhudia. Sasa huku nje yalivyotolewa pale, watu tupate na wengine waje tu compare hilo ili majibu yalinganishwe na hayo, kwa sababu sisi, mimi sio mtaalamu, sio daktari, sio. Sasa ukitokea mtu amelalamika, jukumu letu ni lipi? Si ni kwamba tuclear hiyo doubt. Kwa hiyo daktari yuko njiani, ataingia usiku huu ili kesho afanye, na kesho hiyo watazika.
Okay, kwa hiyo uwezekano wa kupumzisha leo utakuwa sio
Haupo kwa sababu hiyo tumekubaliana na familia baada ya hayo, ingawa wenyewe walitaka kwamba tuwapa sema kama nyinyi wenyewe ndio mmelalamika, hata tujiridhishe hili, kwa sababu jamii imeshalishwa kitu ambacho watauliza kwa nini hili hamkuliona mkalifanyia kuliondolea hiyo dauti. Kwa hiyo leo watazika kwa sababu daktari yuko njiani nje ya wale ambao walishafanya.